Wachokonozi.
Kwa nini usali swala tano wakati jua linazunguka mizunguko yake kila wakati?
Mm.
Kwa nini kila wakati usio kwenye swala?
Wewe kwenye attention.
Yeah. Yaani uwe kwenye upande chanya wa ulimwengu na utimamu wako wa uhai.
Wa fikra.
Yes. Ukiwa na uwezo huo huna haja ya kwenda kusali.
Okay.
Watu wanaosali ni watu wenye mafikra mabovu, wana mambo ya wanataka kuua wenzao, wanataka kuchinja wenzao, wanataka kuibia wenzao. Watu wanaotaka kufanya mambo mabaya ndio wanaenda kusali. Watu waliofika state ya akili kama yangu, unaenda kufanya nini huko?
Mm?
Kwa sababu muda wote huko kwenye mambo chanya, unaona ukuu wa watu, unaona uzuri wa watu.
Unaona wasaidie watu vipi kifikra?
Unaona usaidie wapi vitu, watu namna gani watoke jela waliopo ya utumwa. Saa ngapi naenda kusali?
Mm.
Huo muda sina.
Kwa watu ambao wana fikra mbovu waendelee kusali
Watu wenye fikra mbovu, wenye chuki, wanachukia wengine, hao ndio wanatakiwa waendelee kwenda kusali, waendelee kuwa mifugo, kwa sababu
kwenye tamaduni za wengine.
historia imewadesign wawe hivyo. Kwa hiyo ukiangalia sisi wa Afrika bado tutaendelea kuwa utumwani mpaka siku tukirudi kuanza kufanya assessment ya historia yetu.
Mm. Mm. Mm.
Watu sasa hivi wanakimbilia, oh, sijui Hotep Hotep, sijui nini.
Eh.
Hizi habari za Hotep ni historia za kuchongwa, sio kweli.
Eh?
Ingawa wengi hawajui kwa sababu hawajawahi kufika kwenye inner circle za zile jamii zetu za kilimwengu. Ila wangekuwa wamebahatika hata kujifunza some levels kule, wangeelewa kwamba kila kitu wanachokimbilia wakidhani ni historia ya Afrika, sio historia ya Afrika.
Mm. Mhm. Kwa zimechongwa zile.
Zimechongwa. Kwa sababu hao jamaa wanachojua, wanajua. Kwa mfano, ili ujue kwamba nikikwambia historia tuliotengenezewa ni lifetime project.
Mm. Mm. Mm.
Mzungu alijua kabisa wakati anakuja kututawala kwamba hawa watu tutapelekea wapelelezi, tutawapelekea wamishonari, tutawapelekea wafanyabiashara.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
You see?
Yeah.
Angalia hiyo kitu. Unajua hapa sasa ndo nawaambia walimu wa history vyuo vikuu na shuleni hawajui kufundisha watoto historia.
Yaani iko kwenye arrangement. Mhm.
Labda leo niwasaidie.
Ndio.
Angalia, wamekuja explorers.
Mhm.
Explorers hawakuja mafala. Wamekuja watu waliobobea. Wamekuja kufanya uchunguzi wa kuwastadi nyie makenge.
Control.
Yaani wanakustudy mpaka DNA yako. Ndio maana hata wakachukua vinyago vile wakaondoka navyo wakaenda kufanya studies.
Eh? Ah!
Wakagundua weakness yenu iko wapi.
I see.
Walipogundua weakness yenu iko wapi, sasa wanawafeed pale kwenye weakness yenu, wanawaletea wamishonari.
Mm, mm, mm.
Wamishonari wakakaa wakawalisha upupu, upupu ukawaingia.
Miaka karibu 50 huko imepita.
Sasa hivi ni miaka 100 imepita. Alafu wakaanza kuwamixia wafanyabiashara ambao sasa hivi ndio wamekuja kwa kasi, wanaitwa wawekezaji, jina jipya. Mwalimu wa historia anadanganya watoto ukoloni mambo leo.
Mm.
Sasa ngoja nimsaidie mwalimu wa historia.
Mhm, msaidie.
Mzungu alijua kwamba hata akikudanganya katika upeo wako akakwambia Mungu yupo, kuna time utagundua tu Mungu hayupo.
Mhm. Mm.
Sio umenipata?
Mm.
Kuna time tu akili yako itafika, itapevuka, utagundua Mungu hayupo, umepigwa.
Eh.
Sio umenipata?
Ndio.
Sasa ukigundua Mungu hayupo, umepigwa, sisi tumekupoteza. Sasa ili tusikupoteze, ni wapi tutakushika? Kuna mfanyabiashara Mungu mwingine aliyopo ni hela.
Ehe.
Sio umenipata?
Okay.
Kwa hiyo hata ukikimbia kwenye dini lazima uwe na upeo mkubwa kwenye kitu kinaitwa hela.
Eh. Kwa kama hapo ni mjinga kwenye hela, bado huyo ni Mungu wako.
Bado ni Mungu wako mwingine. Ukikimbia kwenye dini hela bado akawa Mungu wako, bado umepigwa, maana huna hela yako, hela tunaishikilia sisi. Sio umenielewa?
Mm.
Na alivyo mjanja akatenga kabisa na masomo. Kuna watu fulani watasoma sijui biology, akaweka specialization. Wengine wasome ka economics, introduction to economics.
Mm. Ka intro.
Bahati nzuri wewe umesoma economics, unaelewa kwamba misingi ya economics ni production, consumption na transfer of wealth.
Naam. Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Lakini mzungu mjanja alichokifanya, alivyotuletea sasa wafanyabiashara, sisi akatuweka kwenye kitengo kimoja tu, consumption.
Mm. Consumption.
Sisi tukawa walaji. Maiki zote hizi tuna hii, kama hizi tumeagiza Ujerumani.
Zote hizi.
Hapa hamna kiwanda kinatengeneza hizi.
Mtu mmoja akasema, mbona sasa mnajifanya mnakataa dini, mnakataa ni mbona lugha yao mnaiongea? Mbona maiki zao mnazo? Mbona simu zao mnazo?
Ni upeo wake wa akili umeishia hapo.
Mm.
Lazima ajue tunazungumza nini na anaelewa nini. Anyway, it's none of our business.
Kabisa.
Aendelee kufikiri anavyofikiri.
Sababu yuko negative.
Yes.
Naam.
Sasa historia ilivyo, baada ya kuletewa explorers ambao wanatujua up to our DNA level, level yetu ya DNA, RNA wanaijua.
Kindani. Ndani mzee. Mhm.
Alafu wakatuletea hiyo religion. Wakajua watu kuna siku tu miaka fulani ikiisha watajua huu ni uongo.
Watajua ni uongo.
Sasa tunawapeleka wapi baada ya hapa?
Tuwapeleke kwenye biashara. Kwa haya makundi matatu hayakutengenezwa tu kututawala kwa muda ule, ni continuously miaka elfu.
Ni miaka elfu mzee.
Sio, umenielewa? Mamiaka ya kutosha. Umeshanipata? Sasa hivi vitu inatakiwa Mwafrika tu kwanza apate akili timamu, aelewe kwamba kumbe historia niliyodesainiwa haikuishia kule, imedesainiwa iendelee mpaka mbele.
Mm. Mm.
Sasa Waafrika nini tunatakiwa kufanya? Tunatakiwa kuproject hapo mbele ambapo jamaa walipaona ni wapi, ili sisi tukimbie pale mbele kabla hawajajua.
Wapi? Hapo tupajue kabla wao hawajajua.
Sasa Waafrika bado wanang'ang'ana na vitu vya kijingajinga, hotepu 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 ni nini? Haitusaidii. Piramidi sasa hivi haitusaidii.
Mm.
Tunatakiwa kwenda pale mwishoni ambapo mzungu ameshatuona,
Tumuwai
tumuwai pale mbele. Sasa Waafrika wengi wamezubaa huku nyuma na hotepu hotepu, sijui Misri. Tunatakiwa kwenda pale mbele tumuwai.
au kumjua yule Mungu mwingine wanamuita nani yule? Mungu nani sio wanamuita?
Sijui nini nini saka sijui fumbakasa.
Fumbakasa sio kapita wapi?
Sasa haya hatusaidii, tunatakiwa twende pale ambapo mzungu ameshafika amegota. Sisi tukienda pale pale ndo tunabadilishia historia yetu.
Mm.
Tukishayajua haya yote, twende pale.
Mm.
Tusing'ang'ane kuambiana usiku kulikuwa na fumbakasa, anatusaidia nini fumbakasa?
Anatusaidia nini?
Hotep hotep anatusaidia nini?
Kwa sasa dokezea kidogo, what do? Yaani angalau tufanyeje? Yaani angalau basi tufanyie pale tu kwenye kugota pale.
Umeona? Ndio maana nimesema hivi, kwanza Waafrika wanatakiwa wajue kwamba wale explorers hawakuwa watu waliokuja kuangalia madini, walikuja kutustudy.
Ehe. Okay.
Ndio maana Mjerumani alitengeneza shule zikawa zimegawanywa. Kuna kipindi nilishasema hapa kwamba kuna makabila nchi ya kutakiwa kwenda shule kabisa kwa sababu hayana huo uwezo.
Mm. Mm. Okay.
Sio, umenipata? Sio kwamba ni kitu kibaya, ila hawana huo uwezo, maana Mjerumani katika study zake aliona wafiti kwenye huo mfumo.
Eh. Ah ah. Mm. Kwenye kukariri mambo ya memory.
Na haina maana kwenda shule ndio kuwa na akili.
Mm. Sio kwamba eti watu ambao hawajapelekwa mifumo ya elimu mapema, sio kwamba hawana uwezo, wana uwezo.
Sio kwamba wana uwezo, lakini ni slow learners, ni watu wanaojifunza taratibu, kama watu wa kanda ya kusini huko.
Wanaojifunza au wanao memorize taratibu. Yaani wana vitu vyao wamevishikilia, sasa kuwabadilishia ni ngumu.
Taratibu. Yes. Yaani hata uwezo wao wa kiakili unachukua vitu taratibu, kanda kuanzia kusini kushuka huko chini.
Mm. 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 Lakini kuna watu walalamika sana wakasema,
Wanalalamika kwa sababu hawataki kuambia ukweli.
wanasema Iringa ndio kulikuwa kuna mapinduzi ya nani kiongozi wao yule chief alikuwa anapambana na wakoloni.
Kwani Iringa ni nyanda za juu kusini.
Mm.
Hayo nimesema wapi? Kusini kushuka chini.
Kusini kushuka chini.
Sijasema kusini kupanda juu. Hawa anaelewa kinachozungumzwa.
Okay.
Umeona bwana?
Naam.
Sasa hiyo ndio shida iliyokuwepo.
Mm.
Sasa inatakiwa Waafrika waanze kujiuliza, mzungu alituma explorers kwa sababu gani?
Mhm.
Na walikuwa wana explore nini? Ni kweli tu walikuwa wanataka madini?
Nini?
No, walikuwa wanaangalia na weakness zetu.
No.
Tujichunguze sisi, yes, tujiangalie sisi wenyewe wa Afrika, wa Tanzania, tujiangalie kisaikolojia, tuna weakness gani za asili ambazo tuko nazo?
Psychologically tuna weakness gani? Mm.
Tukishaziangalia zile weakness, sasa turudi tuseme, aha, sasa hizi weakness tunaziziba vipi? Alafu turudi kwenye religion, tuambiane ukweli tu kwamba bwana, Mungu hayupo, dini ni scam iliyotumika kutula.
Eh. Watu watauliza nani aliumba mbingu na nchi unayoiona?
Yeye ndiye anazungumza hivyo.
Eh.
Hiyo sio question ya kuzungumza hapa.
Hiyo ni hofu zake.
Yes, hizo ni hofu zake.
Kwamba jamani sasa mawingu, dunia hii nani kai?
That's none of my business. Hizo ni hofu. Afu watu wengi wameshikilia hivyo. Kama Mungu hayupo ndani sasa ukijua aliyekuumba, so what?
Hizo ni hofu zako.
So what? Ukishajua. So what?
Umwabudu.
Ili iweje? Naye kama amekuumba yeye ndiye ana shida na wewe, una shida naye, maana hujamuomba akuumbe. Kwani ulimwambia baba yako akuzae?
Mimi sijamwambia.
Si starehe zake mwenyewe.
Wala mimi sijamwambia.
Wewe hujamwambia.
Mimi nimejikuta nipo kwenye ulimwengu.
Sasa unahangaika kujua ya nini? Kwamba kwa nini ulinizaa? Kwanza ule ni ukosefu wa adabu.
Kabisa.
Uende umuulize babako eti kwa nini mlinizaa na mama?
Kwa Kiafrika,
Unamvua nguo. Focus na mambo ulionayo kwa wakati huu.
Kiafrika ni ukosefu wa adabu kwamba baba na mama kwa nini mlinizaa?
Yes, sasa unakuta fala limeng'ang'ania kama Mungu hayupo, nani aliumba mbingu na ukishamjua utafanyaje?
Wanasema unatakiwa muabudu.
Wewe na yeye nani ana shida? Mbona umwabudu babako? Mbona umwabudu aliyetoa sehemu ya mwili wake ili wewe uendelee uwepo?
Aliyetoa sehemu ya mwili wake.
Mbona umwabudu?
Na yule mama yako aliyejitahidi kukubeba miezi 9, mbona umwabudu?
Alafu akaenda huko akasukuma hadi akawa anatukana na kupigwa. Mbona umwabudu?
Na in fact Waafrika tungelijua wale ndio wa kuabudu.
Wapumbavu.
Wale ndio wa kuabudu.
Mimi naendaje kuabudu dude ambalo nimeambiwa niache kumwabudu babangu na mamangu?
Na mama yangu. Na achaje?
Hiyo kazi sifanyi.
Hiyo kazi mimi sifanyi. Mama yangu ametuzaa kwa operation theater, lazima nimwabudu hata kama simwambii.
Baba yake alitoa sehemu yake ya mwili wake na nguvu yake, lazima nimwabudu hata kama sisemi.
Alitoa sehemu yake ya mwili wake na nguvu yake, lazima nimwabudu hata kama simwambii, maana sio lazima nimwambie. Si umenipata?
Kwa Afrika inabidi akili zivujie.
Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Lazima turudi hapo kwenye missionaries, tujue mission yao ilikuwa ni ipi. Unajua missionary sio wahubiri.
Oh, hawa missionary sio wahubiri mzee.
Hiyo ni mission, wabeba mission, missionaries.
Kwa wamebeba mission.
Wabeba mpango.
Okay.
Unaposikia missionary ni kwamba waliobeba mpango.
Harakati.
Waliobeba mpango kazi.
Okay.
Si umenielewa?
Naam.
Mpango kazi wa kuwafanya kuwa tegemezi kwa historia yetu tuliowatengenezea. Ndio wa missionary hao.
Ese?
Missionary hapo ndio unakuta walimu wako kwenye missionaries.
Mapadri.
Maana dini zilikuja hapo katika kufundisha watu wajue kusoma Biblia na Qur'an. Mapadri hao ndio wabeba mpango.
Kwa hiyo dini
Hao ndio wametengeneza utumwa kamili wa Mwafrika.
na walioleta elimu ilikuwaje mwishoni? Mbona wale watu au ni wale wa missionary?
Elimu imeletwa na missionaries. Yes.
Okay. Kwa wakati
Na watu wengi hawakuingia kwenye dini kwa sababu wanapenda dini. Waliingia kwenye dini kwa sababu walikuwa wanagawiwa vitabu vya kusoma na kuandika.
Okay, inabidi sasa walazimishwe.
Wanaenda tu kujifunza kusoma na kuandika, so wanachukua material.
Nilisikia hata kwa mujibu wa historia ya Mwalimu Nyerere, ni mtoto wa chief.
Yes.
Wakati anatolewa pale, maana yake alikuwa anatakiwa kufundishwa na wenzake kusoma na kuandika.
Yes.
Kwa kupitia kusoma na kuandika dini ikapenyezwa.
Yes.
Watafanyeje?
Yes. Kwa hiyo unaposikia elimu ni missionaries, wabeba mpango.
Sasa tujiulize, walibebaje mpango?
Yeah. Na ni mpango wa muda gani? Maana kanisa kama Roman Catholic liko pale forever and for always. Ule ni ufalme tayari pale.
Unatawala dunia forever.
Forever. Sasa utaniambia kwamba utajitoa leo? Unadhani kwamba hawajaona mpango mwingine kwamba ukijitoa hapa uangukia? Ndio maana nawaambia watu waachane na hizi biashara zinaitwa sijui spirituality. Yaani unaruka mtego mmoja unaingia mtego wa pili. Kuwa tu conscious na akili timamu, uhitaji spirituality.
Lakini wanasema, lakini spirituality ni kitu natural.
Spirituality inatokana na dini, spirit, kitu ambacho hakipo. Yeah. Hamna kitu kinaitwa spirit.
Wanasema eti ni kitu ambacho cha kuzaliwa.
Si kweli, hamna kitu kinaitwa spirit. Ni upeo duni tu wa uelewa walionao. Hamna kitu kinaitwa spirit. Wanaweza kuniambia spirit ni nini?
Waelezee kwamba ni kitu kinashikika au ni kinini.
Hakuna kitu kinaitwa spirit. Ila kuna kitu kinaitwa umeme.
Nao ni lebo labda.
Sawa, ni lebo, lakini tunaona radi.
Radi tunaiona, speed ushawahi kuiona.
Wachokonozi.